Unaendeleaje? Hapa tuna challenge moja nzuri sana, tukiwa tunahamasisha ujanja ni kuchanja, tunachangamsha pia akili zetu.
Au sio? Penalti ya kimichezo michezo sio kama ile ambayo jana mliosema mliachia mkwaju mkali. Hapa hatupigi mkwaju mkali, hapa tunapiga kidogo tu, lakini kama ukiamua kupiga mkwaju sawa, si ndio?
Watafungwa watu usoni, watafungwa vitambaa ama hizi reflector, kwa maana hawatakuwa wakiona kabisa. Watapiga huu mpira ambao unauona hivi sasa, kisha hili ndio goli letu.
Utasimama hapa, mpira utakuwa mbele yako, utafungwa kitambaa usoni, utakuwa hauoni kabisa.
Je, una uwezo wa kupiga na mpira ukaingia hapo? Mimi na wewe hatufahamu. Hebu nikusikilizishe kinachoendelea hivi sasa. Kile ambacho kinaendelea bila shaka utakuwa enjoy kabisa.
Kwa hiyo utakapokuwa hauoni,
Ujanja ni kuchanja. Mimi naitwa Latan Abdulaziz. Hii ni Yanga TV.
utazunguka mara tatu, yaani utazunguka moja, mbili, tatu, funga.
Karibu uweze kutazama. Tazama. Hii ndio demo ambayo nakuonyesha. Aha, inabidi uzunguke kwanza. Aha. It is just like this.
Unafunga.
Yeah.
Unaona imekuwa rahisi?
Kama hivyo
Yaani ukisikia funga, wewe funga.
unafunga. Ukisikia funga unafunga. Hichi ndicho ambacho kinapatikana. Tunaangalia utimamu, akili ya mtu, uwezo, consistency, manyoka mengi as my brother says, TID, manyoka mengi yanahitajika hapa.
Sasa njoo simama hapa kwenye mpira hapa hapo. Ukishafungwa kitambaa utarudi nyuma hatua moja au tayari kuzunguka, si ndio?
Hivi ndivyo ambavyo vinaendelea. Mshindi wa hapa atakabidhiwa zawadi yake.
Simama, usimama hapo, tumekuelekeza usawa wa mpira.
Ipo jezi nzuri kabisa tayari, anafungwa mtu hapo, kitambaa kinafungwa hapo.
Utafungwa kitambaa kwanza, usione kabisa.
Yes.
Naona kweli?
Anaona haoni huyo, bila shaka, bila shaka haoni. Mimi nitakuwa nyuma kwa ajili ya kuokota mpira ambao utakuja hapa.
Rudi nyuma hatua moja.
Yes. Kwa sababu goli lilikuwa hivi, tuone.
Haya, tunazunguka mara tatu. Moja, mbili, tatu. Zunguka.
Anazunguka mara moja, azunguka mara pili, anazunguka mara tatu.
Moja, zunguka. Ya pili zunguka hiyo. Ya tatu zunguka. Haya, funga, funga, funga.
Anaambiwa sasa funga. Oh! Umeona alipoangalia? Umeona alipoangalia? Kaka, mpira si huu hapa. Kwa nini unapiga huku? Unapiga huku vipi? Mpira si huu hapa. Ulikuwa uoni?
Ilikuwa sioni bwana.
Shida nini ndugu yangu?
Ilikuwa sioni.
Ngoja kwanza sasa.
Tukutane wakati mwingine. Sawa, sawa, sawa. Mshindi wa kwa mtu wa kwanza ameshindwa kufanya kile ambacho ameambiwa.
Simama kwenye mpira kabisa hapa. Simama hapa kwenye mpira hapa.
So tuone mtu wa pili ataweza kufunga ama ataweza hata kuupata huo mpira wenyewe. Mimi nataka nione kitakachotokea hapa, kitakachoendelea. Ewe mwananchi, ewe mwana Yanga, burudani kama hizi zinapatikana Yanga. Tutazama foleni ambayo imepangwa hapa. Tazama hili vibe ambalo lipo hapa Mbezi.
Haya, asante sana. Haya, turudi nyuma hatua moja, rudi nyuma hatua moja, hatua moja, rudi nyuma.
Tazama hili vibe ambalo lipo hapa Mbezi kwa ajili ya ku Yes, moja mbili tatu, anazunguka mtu hapo, atazunguka mara ya kwanza.
Haushamrudisha hatua moja nyuma. Haya, moja, zunguka. Zunguka kwanza.
Mara ya pili anazunguka huyo.
Zunguka ya pili.
Mara ya tatu anazunguka.
Zunguka ya tatu, moja, funga, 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 funga.
Funga sasa, kaupata mpira. Eh bwana, njoo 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 kwanza, njoo kwanza, njoo kwanza hivi.
Nguzo. Imekula nguzo bwana.
Wewe imekula nguzo.
Imekula nguzo. Huyu jamaa
Yeah.
Wa kwanza hakuona mpira.
amejitahidi.
Yeah.
Amejitahidi jamaa.
Wa pili ndo wewe.
Yeah.
Umeuona mpira na umepiga nguzo. Ulikuwa unaona kwenye macho ama?
Simama hapo, funga kitambaa.
Yeah, ama sioni.
Kipi kikakufanya upige mpira? Kwa sababu ni kali.
Hisia, amene mjomba hisia.
Una hisia kali.
Yeah.
Niambie hisia zako zikoje?
Hisia zangu mjomba nikisema nipige na kweli napiga yani.
Ukapiga lakini umeshindwa
Yeah.
Haya, twende kazi.
kufunga.
Yeah.
Sawa basi, tukutane wakati mwingine sawa.
Kama jinsi mpira jinsi ulivyo.
Anakuja namba 3, mshiriki namba 3.
Haya, rudi nyuma hatua moja. Haya, hapo hapo twende, zunguka, zunguka, zunguka.
Haya, anarudi nyuma kwanza, hatua ya kwanza, anazunguka ya kwanza hiyo. Ya pili hiyo anazunguka. Ya tatu anazunguka, atafunga. Oh! Umeona alipopiga? Njoo. Njoo, umeona alipopiga? Njoo. Njoo kwanza, njoo.
Waandishi wa habari wanakuwaji bana, tumalize hiyo.
Njoo. Kwa nini umepiga pembeni kabisa? Njoo hapa.
Unakwenda kwa ile pale hapo unaruka moja kwa moja.
Tazama kule. Kwa nini umepiga pembeni kabisa?
Eh?
Kwenye vyombo vya habari.
Kwa nini umepiga pembeni kabisa?
Oa, so umesikia?
Tayari. Simama pale.
Mbona sikiki sasa? Umesikia?
Ngoja wala kumfunga tarudi.
Unataka kujisikia kule?
Eh, takajisikia.
Unasikia kwenye kamera?
Ah, bado umesikia? Yaani hapo umenifunga kitambaa kwa sio ni vizuri, kwa hiyo nachanganyikiwa.
Chini, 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 chini basi.
Poa, poa. Baadaye. Mshiriki mwingine mpaka tupate mshindi hapa, tuone yule ambaye anapata. Nani atapata, nani ataondoka na jezi? Mimi na we don't know.
Haya.
Let us see.
Bwana huyu jamaa anafungwa kitambaa pale. Anafungwa kitambaa pale. Haya, moja, mbili, tatu. Tayari amekwisha funga. Haya, zunguka. Zunguka moja. Zunguka ya pili. Funga goli. Wa.
Mwingine amekosa huyo kwa wakati mwingine, wacha tuone tutapataje mshindi mwingine.
Bwana. Twende kazi. Funga tena, funga tena, funga tena, funga tena, funga tena. Haya jamani, tunaenda kupata chanjo pale. Tunapata chanjo, tunapewa tiketi. Tunapata chanjo, tunapewa tiketi. Timu zote za Simba, Yanga zimechanja, wachezaji wote wamepata chanjo. Hii chanjo jamani haina madhara yoyote. Haina madhara yoyote. Nenda kapate chanjo pale.
Tutakuja
Ukishapata chanjo utakuwa umeweka ulinzi wa afya yako. Ugonjwa wa corona upo, unapata chanjo, unapata tiketi ya kwenda uwanjani. Haya, twende kazi.
So kwa sababu ya beti lazima.
Anakwenda pale wasikilizaji, anakwenda pale. Haya.
Unaanza wewe. Sikule mbona mmembana bana? Huko mbona mmembana bana? Mpeni nafasi, mpeni nafasi, mpeni nafasi. Wewe shabiki wa timu gani?
Najua eh?
Shabiki wa timu gani wewe? Yanga Africa. Anakwenda pale wasikilizaji, Christian Kalala Mayele anakwenda kupiga. Ameshusha tena. Anakwenda pale Christian Kalala Mayele. Anakwenda pale Vision. Vision! Piga kelele kwake. Josh kwa zawadi yako.
Tumpe zawadi.
Kipa njoo mkabidhi zawadi.
Haina hii nayo haina, hamna aina nyingine hii nayo.
Kipa njoo mkabidhi zawadi.
Hutaki jezi?
Aina hii nayo, haina, hamna nyingine.
Ipo, kuna rangi nyingine?
Zawadi usichague ndugu yangu, zawadi ukipewa unachukua bana.
Iliyokuwepo ni hii hapa. Zimekuwepo jezi nyingi, tumegawa jezi nyingi sana.
Sasa tukupatie kombe, unasema kombe silitaki.
Haina shida. Basi poa.
Au tukupatie pesa useme ai pesa sitaki.
Mwanafamilia wa Yanga TV,
Haina shida.
Zawadi ni zawadi bana.
Haya haya.
Haya,
umeipokeaje zawadi hii?
zawadi yake.
Tutazame kule kwenye kamera kwanza.
Nimefurahi.
Unaipokeaje? Umepokeaje ushindi wako?
Ushindi wangu nimefurahi. Nimefurahi sana kupata jezi na kuchanja vile vile, na hamasisha vijana wenzangu wachanje. Ndio hilo tu.
Kuna mechi kule dhidi ya Club Africain Jumatano hii. Una lipi la kuambia wana Yanga wenzako?
Mechi kwa kweli ni ngumu. Mechi ni ngumu kwa sababu timu tunaenda nayo tunaijua. Waarabu kwetu ni shida. Kwa hiyo tunajua tutajipanga, tunajua tutachezaje.
Waambie wananchi ujanja ni kuchanja.
Ndio ujanja ni kuchanja tu, hamna lingine.
Pamoja shukran.
Haina shida.
Hapo kila laheri. Unaitwa nani?
Yusuf, Yusuf, Yusuf Sare.
Yusuf nani? Yusuf Athmani.
Yusuf Sare, Yusuf Sare.
Yusuf Saleh anakuwa ameshinda jezi yake hiyo mara baada ya kushinda kufunga goli hapa. Mimi sina lingine la ziada, naitwa Lwatan Kontawa. Endelea kufuatilia Yanga TV, kwa heri.